Nguvu ya machozi. Machozi yale yale unaoliaga, nguvu ya machozi. Leo ndo naizungumzia. Amen. Nguvu ya machozi. Kuna nini ndani ya machozi? Ndani ya machozi kuna nini? Kuna nguvu. Amen. Nguvu ya machozi. Ujue shetani, mimi niliokoka, nilikuwa mganga wa kienyeji. Sasa wakati ule nimeokoka, wakati naendelea kufundisha, Roho Mtakatifu alinifundisha nifundishe sana masomo yanayohusiana na nguvu, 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 nguvu. Kuna nguvu ya neno, nguvu ya imani. Ukija kule unasikia nguvu ya kusikia, nguvu ya utii. Yaani vitu vyote Mungu alinipa ili niweze kufundisha watu. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vinaleta ukombozi. Nguvu ya machozi. Ipo nguvu ya machozi. Na ndani ya machozi kuna nguvu ya kuleta ukombozi. Haleluya. Kama unaandika, andika hivi. Ipo inaitwa nguvu ya machozi. Ndani ya machozi kuna nguvu inayoleta ukombozi. Amen. Yaani machozi yenyewe yana nguvu. Ndani yake sasa kuna kitu kinaitwa nguvu kinachoweza kuleta ukombozi kwenye maisha yetu. Ni kweli tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Lakini ndani ya machozi kuna nguvu. Leo nitakuonyesha kwa mfano. Nitakuonyesha kwa mfano. Nitakuonyesha kwa mifano hai kabisa. Utajua kwa nini machozi yana thamani gani. Haleluya. Machozi ya nani? Ya mtu. Machozi ya mtu mbele za Mungu yana nguvu sana. Machozi ya mtu mbele za Mungu yana nguvu sana. Na ukiangalia tu si mbele za Mungu bali hata mbele za watu, machozi yako yana nguvu. Haleluya. Machozi yana maana sana kwenye maisha yako. Napozungumzia nguvu ya machozi, ni neno la Mungu. Tutasoma Biblia ili uone kwamba nazungumza nini. Amen. Nazungumzia nini maana ya machozi? Machozi ni yale ambayo mtu anapolia yanaambatana na kile kilio chake, yanatiririka, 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 yanatiririka. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia sura ya 9 mstari ule wa 17, Biblia inasema hivi: tuwapate wapi wanawake waombolezaji? Nendeni mkawaite wanawake waombolezaji, waje waomboleze mpaka macho yetu yatiririshe, macho yetu yatoe machozi, yatiririke kwenye kope za macho yetu. Umeona? Tuwapate wapi wanawake waombolezaji ambaye wataomboleza? Kuomboleza ni zile sauti za kilio. Sasa baada ya yale maombolezo ya kilio, inatakiwa itokee saa machozi. Haleluya. Hayo machozi yataonyesha nguvu ya kile kilio. Haleluya. Haleluya. Ndani ya machozi kuna nguvu ya kukomboa kitu, ya kuleta urejesho ndani ya kitu, ndani ya machozi. Haleluya. Machozi yana uwezo wa kurejesha vitu ndani yetu vilivyokuwa vimepotea. Ni machozi tu. Haleluya. Sasa nitaanza katika kitabu kile cha kwamba machozi yana uwezo wa kubadilisha matokeo mabaya kwa mtu au kwa watu au kwa mtu. Pia machozi yana uwezo wa kubadilisha matokeo mabaya kwa mtu ama kwa watu. Haleluya. Machozi yanaweza kubadilisha matokeo mabaya kwa mtu ama kwa watu walio kikundi. Amen. Nikizungumza hivi nitaambatana kabisa na maandiko ninapoenda hapa mbele, tuone kabisa Biblia inavyosema. Ninapozungumzia machozi namaanisha kabisa machozi yale tunayolia. Amen. Yale machozi tunayolia yanabadilisha matokeo fulani mabaya kwa mtu. Mtu anaweza akawa na mambo mabaya na akakutwa na jambo baya, kupitia machozi aliyoyalia yakabadilisha kile kitu kibaya kuondoka kwake. Sisi tunaelewana? Amen. Kwa hiyo napozungumza hivyo, nazungumzia habari ya nguvu iliyoko ndani ya machozi. Ipo nguvu kubwa ndani ya machozi. Machozi yale yanapotoka mtu anapolia, ndani yake kuna nguvu kubwa isiyo ya kawaida. Hiyo nguvu ndiyo nguvu inaweza kuleta ukombozi kwa mtu, ikaleta mabadiliko kwa mtu. Tukisoma Biblia tunaona katika Biblia kitabu kile cha Isaya, na kinafanana sana na kitabu cha Wafalme sura ya 2. Ukisoma katika kitabu cha Wafalme sura ya 2, Wafalme wa pili sura ya 20 mstari wa 5, Tasoma hii sasa kwa leo. Hii inafanana na kitabu cha Isaya. Pale kwenye naenda kusoma ina habari moja, inatangaza habari moja. Lakini habari ninayotaka kuisoma ni hii hapa. Habari iko katika Isaya sura ya 38. Nitasoma mstari wa kwanza, nitaruka nitaenda kusoma wa 5 na wa 9. Amen. Haya. Hapa kunaelezewa habari za mtu mmoja, naye alikuwa ni mfalme akiongoza taifa la Israeli, anaitwa Hezekia. Hezekia, neno la Bwana lilikuja kwake kusema, tusikilize kitabu kinachotuambia katika kitabu cha Isaya habari za huyu mfalme. Huyu ni mfalme ambaye alikuwa anatawala taifa la Israeli. Katika Hezekia, Isaya sura ya 38 mstari wa kwanza. Siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amosi akamwendea mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Haleluya. Biblia inasema mstari wa pili, basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani akamwomba Bwana. Tunaona habari hizi mstari wa kwanza unatuambia siku hizo Hezekia alikuwa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amosi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hautapona. Neno hili ni baya, neno hili ni zito. Amen. Neno hili si jepesi likija kwako. Maneno, neno kama hili likija kwako, mchungaji kawaida wa kipindi hiki akikwambia neno hilo, utamwambia kwa nini aniambie vile? Na kikanisa chake ni naama, kikanisa chao baki nacho. Kwa nini aniambie neno la namna hii? Nitakufa mimi. Lakini Bwana ndiye alimtuma nabii. Kumbuka, kinywa cha kuhani wako ni kinywa cha Mungu. Haleluya. Mara ngapi? Maasilimia mamilioni ya asilimia. Kasome katika Isaya 26, 44 mstari wa 26 mpaka 28, usome ujifunze zaidi, ujikumbushe. Nabii anaenda anamwambia mfalme Hezekia aliyekuwa anatawala taifa, na hata nabii naye yuko chini ya mfalme, lakini neno linakuja kwa yule nabii kumwambia Bwana asema, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa. Sio masofa yalikuwa yameharibika, si kwamba palikuwa bati zimetoboka, mvua itanyesha atakufa kwa maji. Hapana. Sio umeme, labda kuna shoti ya umeme itampiga. Hapana, bali Biblia inasema alikuwa katika hatari ya kufa, alikuwa ameugua sana mtu huyu mfalme. Basi Hezekia akajigeuza uso wake ukutani, akamwomba Mungu, akamwomba Bwana. Naenda mstari wa 5. Enenda ukamwambia Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaongeza siku zako za kuishi miaka 15. Haleluya! Ndani ya mfalme Hezekia alienda akageukia ukuta. Baada ya kugeukia ukuta akamwomba Bwana. Baada ya kuendelea kumwomba Bwana yakaonekana machozi. Baada alipokuwa Bwana akamwambia hivi, anamwambia nabii Isaya, anamwambia nenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako anasema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako, na tazama, nitaongeza siku zako za kuishi miaka 15. Ndani ya machozi kuna nguvu ya ukombozi ama kurejeshewa amani mahali hapana amani. Ndani ya machozi unapolia na kutiririsha machozi yanaonyesha kwamba umekubaliana katika shida yako, uiwezi umeiweka kwa Mungu mwenyewe. Haleluya. Mfalme alienda akageukia ukuta. Ndio maana inatuambia alienda akageukia ukuta. Mstari wa ngapi pale? Ule wa pili. Akajigeuza uso wake ukutani, akaenda akamwomba Bwana. Mstari wa 5, ukisoma yote hapo katikati inaleta maana, au nisome tu yote na tusiruke. Watatu nasema hivi, akasema, e Bwana, kumbuka aya na kusii kwamba umekwenda mbele zako, nimekwenda mbele zako katika kweli kwa moyo mkamilifu na nikatenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Mstari wa 4, ikawa neno la Bwana likamwijia Isaya kusema, Enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeona machozi, pointi yangu, machozi yako, tazama nitaongeza siku zako. Neno la mwisho anasema, tazama nimeona machozi yako, nitakuongezea siku zako za kuishi miaka 15. Kulikuwa na nini katika maombi haya? Maombi yaliyochanganyika na machozi. Maombi hayo yana nguvu mbele za Mungu. Usidharau kilio chako, usidharau machozi yako. Machozi ni yana gharama. Machozi ya mtu yanapomiminika chini ipo gharama. Usione mtu analia akilia kwa ubaya juu yako, machozi yatanena. Akilia kwa uzuri, machozi yatanena. Ipo nguvu kubwa ndani ya machozi. Hezekia analia kugeuza matokeo ya Mungu aliyemwambia utakufa. Ghafla afi tena, bali anaishi kwa sababu alielekea ukuta akaomba, akalia, machozi akatiririka. Bwana anasema nimeyaona machozi yako, tazama sasa nitakuongezea miaka ya kuishi. Haleluya! Ipo nguvu kubwa ndani ya machozi. Unapokutana na tatizo, kama utaonyesha kushuka na kulia, pale utapata rehema, hata ikiwa kwa rafiki yako, hata ikiwa kwa ndugu yako. Ukilia machozi ama ukilia, hitaji lako linaonekana limebeba nguvu. Haleluya! Nguvu. Machozi yana udhihirisho. Usione machozi ukafikiri alikaa machozi kwa bahati mbaya. Machozi yanatutambulisha ni watu wa namna gani. Haleluya! Wakati unasikia kuna jambo limetokea labda katika ushirika kama hivi kanisani, watu kadhaa wametenda vitu vibaya, au mtu kakosea katika huo ushirika, unasikia kuna watu utasikia wamepiga ukunga, wanalia, wanatoa machozi. Mwingine utakuta amekaza vita tu, yaani haoni kama kuna kitu kimepita kwake. Wakati wanatubu wengine wanalia toba, yeye utamsikia anaona ni kawaida. Lakini kama tungelia wote, siku nimeokoka yalitokea machozi nilipoenda kutubu mbele, mwenye dhambi mmoja amepatikana. Nilipokuja madhabahuni tu, kanisa zima likalia. Nini? Waliona toba, walisikia huzuni, walisikia yani nguvu ya huruma iliyozidi kulia, jinsi walivyopenda na Mungu alivyopenda, wakamwonyesha Mungu machozi yao. Amen. Tuwapate wapi wa mama waombolezaji? Mwende mkawatafute, mwaite waje hapa waomboleze, macho yetu yaanze kutoa machozi, yatiririke kwenye nyusi za macho na kope zetu zitiririshe macho. Kuna nini kwenye maombolezo? Maombolezo yanayoombolezwa yanaambatana na kilio na machozi, ndani yake kuna nguvu. Mfalme alienda akageukia ukuta, akaanza kulia, Baba, tazama nilivyoenda vizuri mbele zako, tazama nilivyoongoza, tazama nilivyokuwa nilifanya wema mwingi mbele zako. Machozi yanatiririka. Ndipo Mungu anasema mstari wa 5, nenda ukamwambie, neno likarudi kwa kinywa cha nabii, nenda ukamwambie huyu Hezekia kwamba Bwana anasema nimeona kulia kwako, nimesikia na nimesikia maombi yako, nimeona machozi yako, tazama nitakuongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Mtu aliyekuwa anatakiwa kufa. Sikiliza, nini nataka kusema? Yawezekana unakuwa na moyo mgumu, una moyo wa toba. Toba inaambatana na unyenyekevu. Toba ni moyo wa unyenyekevu. Inapotokea jaribu ama tatizo, utakapoenda mbele ya rafiki yako kumwonyesha hakika kweli ninahitaji msaada, ndipo utakapofika na kumwangukia na kumwambia, ndugu yangu, ninaomba unisamehe. Hii ikiwa ndani yako, utasikia wakati mwingine inaambatana na machozi. Machozi ni kitendo cha kuonyesha unyenyekevu, yaani mtu huyu amesalenda, anahitaji amani. Haleluya, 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 haleluya. Nataka mtu mmoja nimtolee mfano. Wewe usiumie, natoa mfano mgumu, mgumu kidogo. Amen. Mgumu sio mwepesi. Amen. Ni mgumu, mgumu, mgumu kabisa, mgumu kabisa. Haleluya, mgumu. Sawa eh? Sikiliza, mfalme akageukia ukuta, anafanyaje? Anamlilia Mungu.
Baba, naomba uniangalie, ulisikie maombi yangu, mimi nimefanya hivi na hivi. Wewe unaenda mbele za Mungu naomba maombi makavu, ukitoka pale kwenye maombi mkavu, hata serusi hata tujamu. Ulikuwa unamuomba Mungu kweli, ulikuwa unamtania Mungu. Alisema una tatizo, unaambiwa kabisa wewe unakufa. Maombi yako maombi dakika 2, hapo umetoka mbio, hapo hata mchozi hamna, umeomba dakika 2. Hezekia alienda akageukia ukuta, tangazo ni la kufa. Kufa. Akaenda ukutani, tazama, alafu ana vitu vya kumwambia Mungu. Wewe una vitu vya kumwambia Mungu? Una vitu vya kumweleza Mungu? Una vitu vya kumweleza Mungu? Ibada zako mwenyewe za kusitasita, una cha kumwambia Mungu? Wewe hata kutoa tu sadaka yako unatoa kwa kusitasita, una cha kumwambia Mungu? Wewe kumfanyia Mungu huduma tu, hata umtumikie kwa moyo, kumfuata tu kuja hapa basi utii uingie usali mwabudu, ibada zako za kusuasua, una cha kumwambia Mungu? Nataka uanze kupiga kutafakari, uanze kutafakari. Mungu akija kwako leo, ametuma mtume aseme utakufa leo, utamwambia nini Mungu? Je, Mungu atayaona machozi yako kwa njia ipi? Nabii anaenda anamwambia Bwana, tazama, sikiliza alivyosema, tazama nilivyowaongoza taifa lako Israeli, tazama mema niliyotenda. Anaenda mbele za Mungu anamwambia, tazama nilivyokwenda kuwa mwema mbele zako. Alikuwa anajitambua, tazama nilivyofanya vizuri, niwaongoza watu wako, nimefanya mambo mema mbele zako. Je, una kitu gani cha kumwambia Mungu kwa machozi yako? Ili Mungu aone machozi yako akuongeze na miaka, ili Mungu akuinue, ili Mungu abariki na maisha yako zaidi. Je, una kitu gani cha kumwambia Mungu kwenye machozi utakayolia? Kanisani tu unakuja taratibu, mwendo wa kanisani, mwendo wa kanisani. Tuambie kuna singeli. Hey! Kwenye singeli ni mbio. Kanisani kobe, kwenye kikoba mbio, hospitalini mbio, kanisani mtakiwa mbio. Mungu ayaone machozi yako. Ipo nguvu ndani ya machozi. Unapoomba unasikia bubujiko, bubujiko linaambatana na machozi. Nasema nimeona machozi yako kimiminika. Tunasema kwa desturi fulani za kimila na za ukoo za watu, baba akikukaripia akakasirika, mama akukaripia akakasirika, akalia machozi, ameachilia laana juu yako. Nasema angalia, paka amelia machozi, tunayaona machozi yamedondoka. Nasema yale machozi sio bure. Mnasemaga hivi, yale machozi sio nini? Je, yanayodondoka kwako ukiwa unamlilia Mungu ni ya bure? Hakuna machozi ya bure. Hapo ni machozi na usiadharau, yana maana. Unapolia mbele za Mungu ukiona machozi yako, hata unapoabudu usichukue kitambaa ukaanza mpaka wengine wanataka kuvua na nguo baki nafuta machozi. Acha na upuzi. Yache machozi yako yana thamani kwenda ardhini, yana thamani mbele za Mungu. Machozi yako yana thamani mama, machozi yako yana thamani baba. Ukiona machozi yako usiyadharau. Machozi yake yana thamani kwenye maisha yake au maisha yako au taifa lako. Mfalme Hezekia analia, Bwana anayaona machozi ya mfalme Hezekia, anasema nimeyaona machozi yako. Kwanza nimesikia maombi yako, nimesikia kulia kwako, nimeona machozi yako. Kuna nini ndani ya machozi? Ndani ya machozi kuna nguvu. Isaka njoo, Isaac njoo, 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 njoo rafiki yangu, njoo, njoo hapa, njoo nikwambie, njoo, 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 njoo hapa. Kwa nini unafanya vile eh? Kwa nini? Kwa nini unahangaika kanisani? Nikupiga fimbo eh? Upige fimbo eh? Eh? Leta fimbo. Leta fimbo nimchape huyo. Leta fimbo. Leta fimbo huko. Naomba fimbo. Naomba fimbo. Inakuja fimbo. Ngoja kwanza. Tulia kwanza hapo hapo. Ije fimbo. Tulia ije fimbo. Tulia ije. Leta fimbo hiyo. Ah, nimekuuliza kwa nini unacheza kanisani? Kwa nini? Nimchape. Ngoja kwanza. Leta fimbo, leta fimbo. Leta, leta. Leta hapa. Kwa nini analia? Kwa nini analia? Nimekwambia nitatoa mfano mgumu. Rudi mtoto mzuri, njoo, njoo, njoo. Sikumpigi na kutania. Njoo rafiki yangu. Siniambia nitatoa mfano mgumu. Mshike mtoto msaidie.
Haleluya. Nitaka nikuonyeshe, mlete hapa ili wamuone vizuri nini ninachokifanya. Niko kazini. Sawa sawa, eh? Mlete hapa. Mbebe njoo naye hapa. Mbebe mlete hapa waone kilichotokea kwenye maisha yake. Mnanielewa? Lakini ninapozungumza niko kazini, siko kwenye kufurahisha, sijaja kuigiza. Mnanielewa eh? Muangalia na kuna nini kwenye macho yake? Kuna nini? Kwa nini analia machozi? Ipo nguvu ndani ya machozi yake, kwamba analia kwa sauti, lakini anadhihirisha machozi, anaomba msamaha, anataka amani. Haleluya, anataka amani itokee. Amen. Nikwambia nitoa mfano mgumu, wewe sikia amani. Amen. Niko kazini, sio kwamba nilikuwa nafanya hivyo sababu gani? Hapana. Nilikuwa najua kile anachokifanya ili nikimshtua atalia tu, ili nikuonyeshe mfano wangu. Silishakwambia? Haleluya. Isaka, ubarikiwe baba. Ukitoka hapo unapata hela ya pipi kwangu. Sawa eh? Isaka, rafiki yangu. Pale anapopiga kelele, anatoa machozi. Hata kama unataka kumchapa, utaacha kwa sababu atashuka atalia machozi. Hata kama wewe ulikuwa unataka kumpiga ndugu yako na akaanguka chini akalia machozi, utamsamehe. Haleluya. Ipo nguvu kubwa ndani ya machozi ambayo inaleta ukombozi ama urejesho katika familia zetu, ama katika jamii zetu, ama katika taifa letu, ama katika shirika zetu. Kwa nini leo watu hawana umoja? Kwa nini leo watu hawana upendo? Kwa nini leo watu hawakai pamoja? Machozi ya watu yako mbali, machozi yako mbali, yako mbali. Kama watu tungekuwa tunalia, tunaliliana wakati wa matatizo, limetokea jambo nimekukosea, ukanililia, nikashuka, nikakubali, na mimi nitalia, nitasema jamani, nimekusamehe, na mimi leo nilikosea, nitalia, nitasamehe. Nini maana? Nguvu ndani ya machozi. Haleluya. Tutaona Biblia, sio mimi. Biblia inaeleza habari ya machozi mara kadhaa, mara kibao. Haleluya. Kwa mfalme akaenda akanyenyekea kwenye machozi, ikiwa ni kwenye ndoa yako, machozi yataonyesha msamaha wakati kumetokea hitilafu katika hiyo ndoa. Lakini mama akiinuka naye anataka kuwa pedeli ya juu, na baskeli tabia yake ni kuchanga moja iende chini, nyingine ikubali kuja juu. Sasa moja itakiwa iende chini kwa machozi. Ukiwa na machozi, kuwe na machozi. Wakati kumetokea shida, ukiwa na machozi utasamehewa, utapigwa makofi. Lakini humu kwetu hamna makofi, marufuku. Huku hatuna makofi, huku hatuna makofi. Tunawatisha watoto, sio watu wazima wanapigana makofi nyumbani, marufuku. Haleluya. Machozi yanaonyesha upendo, jinsi gani ulivyopenda. Machozi yanaonyesha unyenyekevu. Machozi yanaonyesha kugeuka. Machozi ya Hezekia yamegeuza msiba kufa kwa Hezekia. Hezekia alikuwa anaenda kaburini, lakini kwa kuomba kwake na kulia na machozi, Bwana alichokiona kwa Hezekia ni machozi. Biblia inaniambia wana wa Israeli walikuwa kule Misri. Ukisoma katika Kutoka sura ya 3 mstari wa 6 hadi wa 8 na Kutoka hiyo ni Kutoka sura ya 2 mstari wa 23 hadi wa 25. Bwana akasikia kulia kwa wana wa Israeli. Haleluya. Haleluya. Ukisoma Kutoka sura ya 2 mstari wa 23 na 25, Kutoka sura ya 3 mstari wa 6 na wa 8, Biblia inasema wazi. Haleluya. Ngoja tuone tena, uone kitu cha ajabu. Nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini machozi? Machozi yana nguvu. Usiadharau machozi, yana nguvu. Mstari ule wa 20 na Kutoka 20, mstari wa 23 na wa 25. Biblia inasema hivi: hata baada ya siku zile nyingi mfalme wa Misri akafa, wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa mkali wa ule utumwa, wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu, na kwa sababu ya ule utumwa Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia. Nini kilichofanya Mungu awaangalie wana wa Israeli? Nini kipo kwenye mstari wa 23 na wa 24? Amen. 24 kilichofanya Mungu awaangalie wana wa Israeli mpaka kumbuke agano lake ni hiki hapa. Kipi kilichofanya Mungu akumbuke? Utumwa ulipokuwa mzito kule kwa wana wa Israeli. Wakamlilia, wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu. Kwa hiyo kilio chako unacholia wakati wa kuomba, unacholia wakati unamlilia Mungu, wakati unatafuta amani na jirani yako, hicho kilio kinaenda mbele za Mungu, na machozi yako yanayodondoka ardhini hayaendi kwenye ardhi kana kwamba yamesahaulika. Mungu anayaangalia machozi yanayodondoka hapa ardhini. Baada ya kuanguka machozi ya wana wa Israeli wamelia kwa ajili ya utumwa, shetani, Farao amekufa na utumwa umekuwa mkali, maana alikuwa ameinuka waziri mwingine, mfalme mpya Ramesses. Biblia inaniambia Mungu akasikia kuugua kwao. Kulikuwa na nini jamani? Kuugua. Kuugua sio kwa malaria, sio kwa homa, si kwamba alikuwa amevunjika mguu. Walikuwa wameugua, wanahuzunika kwa mateso wa Misri waliokuwa wanawatesa. Haleluya. Biblia inasema Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Unaona? Baada ya wana wa Israeli kwamba wamemlilia Mungu, wameomba, wamelia, machozi yametiririka, kilio chao kikafika mbinguni. Mungu anakumbuka kulia kwao. Hakuna kilio ambacho hakiambatani na machozi. Hakuna mtu alichapwa bakora za kutosha akaacha, aliyeteseka asilie. Kila mtu aliyeteseka aliyoko hapa, aliyopitia shida kubwa ama ndogo, alilia machozi, na yale machozi yalikuwa na maana kutiririka. Ndiye kitu kinachotangulia kuonyesha kwa nje kwamba mtu huyu amebadilika, ameamua kunyenyekea, ameonyesha kimiminika, machozi yanatiririka. Machozi yana nguvu. Mtoto ulioko hapa, naomba unisikilize. Utaenda kupitia fimbo shuleni kwa sababu ya ujinga wako mwenyewe. Utalia machozi kwa fimbo za mwalimu kwa sababu usikii unacheza. Sikiliza, utalia machozi, utasema nitani kulaani mwalimu. Utamlaani mwalimu kwa machozi yako, kwa ujinga wako, kwa sababu mimi nakufundisha unisikilize. Sikiliza, Biblia inasema kilio kilifika juu kwa Mungu. Machozi ni kweli yanatiririka, unayaona ardhini yanapotea, na unaweza ukayaona kabisa umeyafuta yakapotelea kwenye kitambaa, yameisha, lakini hayajaisha kupita. Machozi yako yanasimama, yana nguvu. Ndio maana machozi ya Ezekieli yalisimama, machozi ya wana Israeli yalisimama, kulia kwao na machozi yao yalisimama mbele za Mungu, yamemfanya Mungu ashuke, aache mbingu, ashuke kuja kuwaokoa. Sura ya 3 inasemaje? Sura ya 3 mstari wa 6 na wa 8 inasemaje? Soma tuone. Nasoma wa 8 tu peke yake, mimi kwa nyingine utasoma mwenyewe. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema. Kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Sikiliza, machozi ya wana wa Israeli, Mungu anasema nitashuka, nitakuja niwaokoe, niwatoe mahali hapo pa mateso pa Misri, niwapeleke kwenye nchi iliyojaa maziwa na asali, nchi ya Mkanaani, Mhiti, Mperizi na Myebusi. Hiyo nchi ni ya Kanaani. Kumbuka Mungu anasikia kilio cha wana wa Israeli, anaenda kuwatoa, anawapeleka katika nchi ya amani. Mungu atasikia machozi yako mama, Mungu atasikia machozi yako baba, atakupandisha kutoka mahali pa shida. Machozi yako unayolia siku zote hayawezi kuwa ya bure. Kama unalia machozi juu mbele za Mungu, unalia machozi juu ya taifa lako, unalia machozi juu ya kazi yako, unalia machozi juu ya ndoa yako, unalia machozi juu ya watoto wako, unalia machozi juu ya huduma yako, Mungu lazima atasikiliza machozi yako na atafanya njia. Hakuna machozi yanaenda bure, nikwambie. Walikudharau, wakakutukana, wakakutenga, wakakusema maneno mengi. Nataka nikwambie, Mungu asikiaye machozi akayaangalia machozi yako kwa jina la Yesu, ataangalia kuja kwako usiku na mchana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu anasikia machozi, akasema nitashuka mwenyewe. Mungu anashuka mahali pa mtu anayelia akitafuta haki. Mungu anashuka kwa mtu mmoja wa haki. Alishuka kwa mtu mmoja anaitwa yule mtu anaitwa Bartimayo kipofu.
Bartimayo mwana wa Timayo kipofu katika lango la mji wa Yeriko. Alipokuwa anapita Yesu, Bartimayo alikuwa haoni kabisa. Palikuwa na watu wengi katika ule mkutano wa Yesu, walikuwa maelfu ya watu wanaendelea katika ule mkutano. Nikwambie mchana wa leo, Yesu alikuwa pale naye anapita, akauliza kuna nini rafiki zangu? Wapo watu wachache walisema ni Yesu wa Nazareti anapita hapa. Yule jamaa alikuwa anamjua Yesu ni mtoto wa kutoka kwenye ukoo wa Daudi, ndipo akasema Yesu mwana wa Daudi, akipaza sauti. Sauti yake aliyoipaza ilikuwa ni ya kupaza kana kwamba ni ya kulia. Anasema Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Maana ya rehema unajua maana yake, naomba unisamehe. Huyu ni kipofu, lakini analia mbele za Yesu, anasema naomba unirehemu. Mpendo, unapoenda mbele za Mungu usijihesabia haki wakati wowote. Ukiwa unajisikia ni salama, lakini mwambie Baba, naomba unirehemu. Kwenye kupitia rehema za Mungu utapata magari yako. Kwenye maombi ya rehema za Mungu utapata nyumba yako. Ukipitia kwenye maombi ya rehema utatiririka machozi na kilio chako Bwana atakiangalia machozi yako, ndipo utaona baraka za Mungu. Unamuona Bartimayo mwana wa Timayo, ukaja anaenda katika ule mkutano. Biblia inasema akaendelea kupaza sauti, akainuka mtu mwingine akasema, acha kumpigia kelele bwana mkubwa. Akaendelea kupaza sauti yake, Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu, naomba unirehemu. Mwingine akasema wala si kabila lenu, huyu hapa wala si wa kabila lenu kabisa, acha kupigana kelele. Sikiliza nikwambie, kwa Yesu, Yesu hachagui kabila, Yesu hachagui tamaduni, Yesu hachagui desturi yako, Yesu hachagui ukabila wako, urefu wako, Yesu hachagui unene wako, udogo wako. Yesu anachokiangalia, anaangalia moyo ulionyooka, moyo uliyemtamani, moyo uliyempenda. Yesu anaangalia wote, haijalishi na elimu ndio anapata mali. Hata wewe Yesu anaenda kukuinua katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu atainua nyumba yako, Yesu atainua maisha yako, Yesu atainua wokovu wako, Yesu atainua huduma yako. Uwe ni mwanzo wako na Bwana. Yesu akuinue, Yesu akusikie nyakati zote. Ndipo Yairo akaenda gano Bartimayo mwana wa Timayo. Biblia inasema akapaza sauti mara nyingine, wakasema kwa nini unampigia kelele bwana mkubwa? Sikiliza nikwambie, kilio kina sababu. Kilio cha mtu kina sababu. Machozi ya mtu hayaendi bure. Akaendelea kupaza sauti, akuangalia wenye mitevu mikubwa, akuangalia wenye vitambi vikubwa, akuangalia wenye elimu, bali alimjua Yesu ni mwana wa Daudi, ni rehemu, na alijua Yesu ndiye mfalme, na alijua Yesu ndiye Mwokozi. Hakuna mwokozi badala yake. Ni yeye peke yake alienda Kalvari, akaenda kaburini. Baada ya kutoka Kalvari msalabani, Biblia yangu inaniambia Bartimayo aliendelea kuita pamoja, aliendelea kuita, ndipo Yesu akasikia kuita kwake, akasema mwiteni aje. Kulikuwa na kundi kubwa la watu. Unajua desturi ya Yesu? Desturi ya Yesu na asili ya Yesu ni kusikia mtu mmoja katikati ya watu mamilioni. Hata mngekuwa Tanzania nzima mkasikika pamoja, Yesu atamponya mtu mmoja aliyefungua moyo kwake, anausikia. Yesu macho yake yanaona mbali kuliko unavyodhania, anaona ndani ya mioyo, anayaona machozi yanayoanguka nje, lakini anayaona yanapotoka, yanatoka ndani ya moyo safi. Karabosa. Sikiliza, ghafla Bartimayo akaendelea kuita. Kipofu aliyekuwa haoni, alikuwa anakaa mahali akiomba fedha, alikuwa naomba niongezee vocha leo, naomba shilingi fulani, naomba leo kiatu kimeisha, niombe ninunulie kiatu, jamani, naomba kiatu msaada, jamani, naomba jamani msaada, oh msaada, sinaomba msaada na kikombe msaada. Sikiliza, Biblia inasema siku ile aliposikia ni habari ni Yesu, alipaza sauti. Sauti ile si ya bure, iliambatana na nguvu ya rehema, na ndani ndani kulikuwa na kitu kinaitwa kulia kwa kuomba. Rehema ni msamaha. Haleluya! Ghafla alisema mwite, unataka nikutendeni? Nataka kuona. Pokea kuona. Umenielewa? Pokea nini? Ipo nguvu ndani ya machozi yako. Usiadharau machozi yako unapoomba yakatiririka. Unapomwabudu Mungu hapa machozi yako yatiririka, achana na kutaka kujivua nguo, unataka kufuta machozi ya huku. No, no, no. Yaache aende chini chini. Yaache aende chini chini, mwambie Mungu, endelea kumwabudu Mungu. Machozi yako yana thamani. Unaponiona mimi mwanaume tena mwenye timamu, Mwenye familia na watoto wakubwa na nyinyi wa kiroho, machozi yanatiririka. Usifikiri yanatiririka bure, yanatiririka kwa sababu ni machozi. Yaweza kuwa nimesikia upendo, yawezekana nimesikia huruma wa Mungu umekuja ndani mwangu, na mhurumia mtu sasa, na huruma kupitia hapa ndipo inatenda kwa mtu. Yawezekana na hurumia taifa, yawezekana ni mataifa, machozi yangu yataenda kwenye hiyo taifa. Yawezekana ni kwenye mji, machozi yangu yataenda kwenye huo mji, kwa sababu Mungu ananipa kupitia nguvu nayosikia ndani na inaambatana na machozi. Niliokolewa kwa machozi, na machozi yangu si bure. Hata wakati wote ninapohitaji kazi, hata nikaenda nyumbani kwangu, wakati ule nitaita, nikiyasikia machozi, nitayaachilia machozi yangu. Sisahau machozi yana thamani, yana thamani. Wana wa Israeli walilia, walikuwa kwenye utumwa wa mateso, walikuwa wajui saa wala siku watakayotoka katika ile nchi ya mateso, lakini walipopata kujua kadogo ka neema kakulia mbele za Mungu, Mungu wa baba zao Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Biblia inasema walipolia, Mungu akalikumbuka agano. Unajua kuna agano Mungu amefanya na wewe. Biblia inasema kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, nini Mungu alifanya? Alikuchagua wewe. Kama alikuchagua wewe ni mtoto wake. Baba mwenye watoto hawezi kujipanga kuoa, ajipange na kuzaa, alafu hana akili kichwani kwamba hao watoto inatakiwa ni watunze. Ni mwenda wazimu, ni mwenda wazimu huyo baba. Na kuhakikishia, ananisikia huyo baba mmoja yupo baba awa aina hii, ananifuata kwenye mtandao, ananifuata mahali popote sauti inafika. Baba huyo atakuwa mwenda wazimu, na kuambia tena, mwenda wazimu kichaa. Wewe ukajipanga ukaenda ukachumbia, ukatoa na gharama za mahari, ukafanya harusi kubwa, watu wakaenda ukumbini wakasherehekea, alafu kinachofuata ni watoto. Kwa akili zako timamu ushindwe kuwatunza wale watoto, wewe ni baba au unakuwa kikaragosi? Mungu ni baba yako aliyekuchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Yeye ni baba yako anayekujua. Tena anasema katika kitabu cha Yeremia, na alikujua kabla ya kutoka tumboni kwa mama yako, na alikutakasa. Kabla ya kutoka tumboni kwa mama yako nilikuumba, kabla ya kutoka nimekutakasa. Anasema katika Efeso 1:4, na alikuchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Mungu alikujua wewe kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, kwa maana Mungu ni baba yako, tena ni baba yako anayekusikia usiku na mchana. Anajua kulia kwako, anajua kupitia kwako, mateso unayopitia na machozi yaliyoanguka ardhini, anayaona Mungu atayafuta na atakulipa aliyesema, mimi nitawafuta machozi yenu. Ni Yesu atakayekufuta machozi, haijalishi ni kesho, haijalishi ni sasa, lakini amesema nitawafuta machozi. Haleluya! Hebu twende mbele kidogo, tukaone kwenye maandiko. Amen, tukaone kwenye maandiko kile Biblia inatuambia. Tuangalie katika Zaburi Daudi mwenye Esther sura ya 8, tasoma mstari wa kwanza hadi wa 7 katika kitabu cha Esther sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 7. Sikiliza hii. Siku zile mfalme Asuero alimpa Malkia Esther nyumba yake amani. Yaani kipindi kile, Biblia inasema kipindi kile wakiwa Shushani ngomeni, katika ule utumwa wa kule Babeli, no, Shushani, sio Babeli, kule kule Shushani. Amen. Na Biblia inasema hivi, alimpa nyumba yake amani yule adui wa Wayahudi. Mordekai naye alihudhuria mbele ya ufalme, anasema Mordekai naye alihudhuria mbele, sorry. Mordekai naye alihudhuria mbele ya mfalme, kwa maana Esther alikuwa amedhihirisha ilivyomhusu. Basi mfalme akaivua pete yake mikononi mwake aliyempokonya Haman, akampa Mordekai. Naye Esther akamweka Mordekai kuwa juu ya mlango wake Haman. Hii ni habari ya Esther. Kuna habari hii, habari ya watu watatu karibia wanne hivi hadi watano. Kuna habari ya Esther, kuna habari ya Mordekai, kuna habari ya Ahasuero, hapa kuna habari ya Haman. Lakini hapa sasa Hamani aliyekuwa adui wa Wayahudi, Hamani aliyekuwa adui ya nani? Wa Wayahudi. Mfalme alimvua pete akampa Esther. Esther ile pete akaja akachukua akampa, akamvalisha Mordekai mjomba wake. Inaonekana baada ya siku kadha wa kadha, yule alipopewa ile pete Mordekai, Hamani ameshushwa. Mordekai alienda akakaa katika mlango wa Hamani, akaenda kwenye ulinzi kama ulinzi, eh? Akaenda kuwa mlinzi kwenye ule mlango wa Hamani. Tena Esther alisema na mfalme mara ya pili, akaanguka miguuni pake akamsihi kwa machozi. Sikiliza mstari wangu wa tatu na pointi zangu za msingi. Yule Esther, no, hiki jambo, picha hii ilikuwa mbaya, ilikuwa mbaya. Hapa sema basi mfalme akaivua pete yake aliyokuwa nayo Haman akampa Mordekai. Ya. Ile pete aliyokuwa nayo Haman, mfalme alimvua akampa Mordekai. Na Esther alipoona Mordekai amepewa ile pete, Esther akamweka pale mlangoni kwa kama mlinzi wa mlango. Biblia inasema mstari wa tatu. Tena Esther akasema na mfalme mara ya pili akianguka, Akianguka jamani, akianguka hivi, akipiga magoti. Sio amepiga wima, amepiga magoti. Amepiga magoti, ameanguka, na inawezekana alilala kabisa kifudifudi, maana alianguka miguuni pake. Inasema alianguka. Kuanguka si tunajua. Mimi nimepiga magoti, lakini kuanguka alianguka kabisa. Biblia inasema akaanguka miguuni pake akimsihi kwa machozi, uyaondoe madhara ya Hamani Mwagagi na shauri alilowafanyia Wayahudi. Ndani ya moyo wa Hamani kulikuwa na mashauri mabaya juu ya kuwaua Wayahudi wote waliokuwa Shushani ngomeni. Esther akamwangukia yule mfalme Asuero, akamwomba akimwambia, naomba kwa machozi, sio tu hivi, machozi yanatiririka. Mfalme, namuomba uondoe maumivu yaliyo kichwani mwa Asuero, naomba uyaondoe, uyaondoe. Anasema uyaondoe maumivu Hamani aliyoyaandaa juu ya Wayahudi kutuua huku Shushani ngomeni. Biblia inasema mstari wa 4, ndipo mfalme alipomnyoshea Esther fimbo yake na ya dhahabu. Basi Esther akaondoka akasimama mbele ya mfalme. Amani yani alitunga kwa mikono yake akaandika barua ili Wayahudi wauliwe. Lakini mstari wa 3 unatuambia Esther alimwangukia mfalme akamsihi, akalia, akalia, akalia kwa machozi akimwambia, naomba uniondolee madhara yaliyoko yameandaliwa kupitia Hamani. Hamani alitunga barua ya hila kuwaua Wayahudi. Shetani anaweza katunga hila ukapata mateso, ukawa na shida, ukawa na maumivu, lakini wa maombi yako, wakati wa maombi yako unapoomba ukayaona machozi, ipo nguvu ndani ya machozi. Machozi yako ni kiwakilishi mbele za Mungu, yanakuwakilisha kwamba ni mtu wa namna gani wakati ule, kwamba nimegeuka sasa, ninamlilia Mungu. Baada ya machozi ya Esther kuonekana, mfalme alinyosha fimbo baba, akapata kibali, akaingia mbele za mfalme. Kumuuliza, unataka nini kutendee? Akamwambia, omba, hata nusu ya ufalme nitakupatia. Lakini hapa Biblia inasema alienda kwanza akasema hata nyumba, hata tayari ilikuwa imekwisha wekwa mikononi mwa nani? Mwa huyu jamaa, mwa Esther na Mordekai. Maana yake watu wote walioko Shushani wamewekwa chini ya Mordekai na Esther. Unaona nini? Ukiwa mtu unayempendeza Mungu na kumwomba, unapoona machozi yako yanatiririka, machozi yako yana nguvu ya kubadilisha matokeo mabaya. Biblia inasema Esther alienda mbele za mfalme akalia machozi, machozi yake yakatiririka. Amen. Machozi yalionekana. Huo mstari wa unasema machozi yalionekana kwa Esther. Ipo nguvu ndani ya machozi ya kubadilisha tukio baya na kupewa kibali. Haleluya. Esther kibali ilikuwa Waisraeli, Wayahudi wote kibali kilikuwa kimekufa. Lakini baada ya kufunga na kuomba zile siku tatu, Esther naye alikwenda kufunga, mfalme aliona machozi. Kunahitajika kitu hapa, mbona Esther analia machozi? Dada mmoja yuko kule nchi za nje akawa ananiambia, hao watu ninaofanya nao kazi wakiona una huzuni, yani hawajisikii raha. Wakiona machozi, yani watafanya kila juhudi watafute njia ya kujua kwa nini unalia. Wanatafuta njia zote kujua kwa nini unalia. Machozi yana kiwakilishi. Machozi ni kiwakilishi cha maombi yako, kiwakilishi cha taswira iliyoko mbele yako unapoenda katika hali ya ubaya.
Wamekutendea vibaya au umetenda vibaya, unataka kwenda mbele za mtu, machozi yako yatatangulia kutambulisha. Nilitoa mfano juzi hapa nikasema kipindi nimeokoka ikatijeka kikao. Kile kikao kilichokaa watu pale ndani, mimi nilikuwa nikisema kuanzia leo naomba mnisamehe, nimeokoka. Machozi yanatiririka ardhi. Kuanzia leo nisamehe, mimi nimeokoka, uganga basi, machozi yanatiririka ardhi. Baba mmoja akasema, jamani, nyee hivi umemsikia vizuri huyu? Hata akienda mahakama yoyote hamtamfunga. Na ni kweli wasingenifunga kwa sababu dhamira yangu ilikuwa ina Bwana ndani. Maombi yako yawe na dhamira njema. Haleluya. Kipindi nimekamatwa na polisi, nimepiga picha pale Uzunguni, naenda tu napelekwa polisi kituoni. Dhamira yangu ndani ilijizungumza. Walipokuja kuweka msamaha, waliokuja kuweka msamaha wametafuta makaratasi, wamekuja pale, jamani, tumekuja kuwekea msamaha na mchungaji wetu. Naambia mchungaji wenu ni yule, hana akili. Wakasema hivyo, hana akili yule. Apiga picha polisi. Mimi niliposikia ile sauti nikamwambia, we, tena ondokeni, msifanye chochote, ondokeni. Ondokeni. Dhamiri yangu inajua ndani nilikusudia nini. Na machozi yangu mbele za Mungu ilikuwa nini? Ni asubuhi saa 11 nilikuwa naenda kwenye maombi. Kanisa langu lilikuwa la pale chini, kanisa kipindi. 12 nimebeba Biblia yangu, nimebeba katika kitabu changu kadai. Naenda kwenye maombi ili watu wakija wanikute jioni pale. Nikasikia nipige picha niweke kumbukumbu za tukio hili. Picha ya kawaida ikakataa, nikafungua kamera video, nikapiga video kidogo, wakaona. Walikuja kama nyuki. Hey! Lukobe ilibadilika sekunde hii. Sekunde hii. Walioshikwa na bange na gongo haikuwa na historia. Mchungaji, kesi ya jamhuri, mchungaji, kesi ya jamhuri. Mpaka mkuu wa polisi nilipofika kule, yule mkuu wa upelelezi alisema hii kesi ni ya jamhuri, mpeleke mahakamani. Dada mmoja ambaye Mungu alimtumia kama daraja, tulitoka naye huko, alikuwa amenikamata. Alitumika kama daraja. Akaanza kusema, je, wewe ni mchungaji? Nikamwambia mimi ni mchungaji. Sio mshirika, mimi ni mchungaji. Sasa nilichoona ni kibaya zaidi, watu ni wabaya sana katika hizi sekta za kazi. Mkuu alipokuwa anapita kwenda kwenye sero moja ndogo pale ndani, yuko askari mmoja alikuwa yuko na Lukobe, akasema huyu alikuwa amejificha Lukobe porini, anapiga askari wetu picha. Mimi sikuwa porini, nilikuwa kwenye uwanja wazi wazi. Nikasema ndani ya huyu mtu kuna roho tofauti, uongo na unafiki, huu ndo anaosema hila. Kwa hiyo mimi nikiwa pale, machozi yangu yalikuwa yanazungumza ndani, na ninasema e Mungu, wewe ndio utakayenitoa hapa. Machozi na nia. Haleluya. Unahitaji jambo mbele za Mungu, uko umefika mwisho, unaona maumivu na machozi. Usidharau yale machozi yaliyodondoka, usiache kukumbuka machozi yako, yakumbuke hata machozi yako yatatenda, mkuu yatasimama. Siku moja utayaona machozi yako yanatokezea. Kumbe yale machozi iliyolia. Haleluya. Siku ile nafika pale, dada anakuja akaniambia vaa viatu twende. Tukafika mlangoni tukamkuta mkuu yule. Ah, unatembea naye tena? Fungua jalada mpeleke mahakamani. Kesi sio ya kwangu, ni ya jamhuri. Kwa nini apige jeshi langu la polisi picha? Nikasema hii kesi mbona imekuwa nzito hii. Akanirudisha pale nikakaa. Kaenda. Baadaye akaja tena akanichukua, tukafika nikaweka kiti nikakaa. Kaniuliza maswali mawili matatu, nikamwambia sawa. Okay. Nipa namba. Yule dada akanichukua tukaenda chumba kingine. Wewe ni mchungaji? Nikamwambia mimi mchungaji. Hakika. So nini wala nini? Mchungaji. Mchungaji, naomba uniombee sana. Nikamwambia ninawaombea sana. Sema sitaki unatuombea, nataka uniombee. Mungu anitokezee na mimi niweze kuonekana katika taifa la Tanzania sehemu za juu. Huyo ni mwenzake naye ni mfanyakazi pale kituo. Nikamwambia sasa hiyo haina shida. Nikamwambia na kuombea. Nikampiga maombi pale pale. Baadaye nikatoka nikaendelea kumwombea, nikawa na mawasiliano naye, namuombea namuombea namuombea. Nikaja kusikia amehamishwa hapa, amepelekwa sijui makao makuu Dodoma. Kwa hiyo Mungu alitenda. Namba zake nilipoteza, lakini najua utukufu wa Mungu ulienda pamoja naye. Najua maombi si bure, machozi sio bure. Amen. Haya, hebu tuame hapa kwa Esther. Mfalme alimsikia kwa ajili ya nini? Alilia na kumsihi. Alikuwa akisii, yani anamsihi Mungu. Ni kama vile mtu anakuja kwako anasema, rafiki yangu, naomba unisamehe tu. Mbona hii sio sawa? Hii sio vizuri. Nisamehe tu yaishe. Huyu mtu anasii, anamsii, anamsii mpaka machozi, anasii mpaka analia, anajisikia huzuni, anamsii mpaka analia. Kwa hiyo ndivyo alivyokuwa anasii kwa mfalme, anamuomba mfalme, mfalme, naomba unisikize. Mimi jamani, huyu Hamani ameshatutangazia kutuua mfalme. Naomba utusamehe. Yaani naomba utusaidie juu ya hili. Mfalme alimsikiliza.
Baada ya mambo, kabla ya kwenda mbali, akaichukua nyumba ya yule Hamani yule akampa Esther, pa chukua. Sasa ukishapewa nyumba hapo kuna kazi. Ina maana tayari umeshapewa kila kitu. Baada ya muda mfupi Esther analia tena, anasema jamani, mfalme, naomba ikiwezekana utolee. Mfalme akasema hivi, huyo mwenyewe mnayehangaika naye sasa hivi, kwanza nishamtoa, amemtundika juu ya mti, mti aliyokuwa ameuandaa ameshatundikwa kwa ajili ya machozi ya Esther. Machozi yako yatakutetea, machozi yako yanasimama mbele daima, hayako nyuma yako, yako mbele, yanaanguka chini na yanasimama kukutetea kwa kila jaribu unalopitia. Yakienda mbele za Yesu yanakutetea, utafunguliwa, utawekwa huru. Haleluya. Twende kwenye Zaburi chap chap. Nataka tuangalie Zaburi. Daudi alikuwa analia machozi kila mara. Ukisoma Zaburi mahali pengi Daudi amelia sana juu ya kumlilia Mungu. Zaburi ya 39 mstari wa 12. No, yeah, Zaburi ya 39 mstari wa 12, Daudi anasema hivi. 39, na nitaenda kumalizia kitabu cha Yohana nikitoka hapo, nadhani kuna maandiko mengine sitayasoma hapo. Mstari wa 12, Daudi anasema hivi: E Bwana, usikie maombi yangu, utege sikio lako niliapo, usiyanyamazie machozi yangu, kwa maana mimi ni mgeni wako, msafiri kama baba zangu wote. Haleluya. Daudi alikuwa ni mtu muombaji, pamoja alikuwa anapitia changamoto nyingi, mambo mengi, vitu vingi vya kumtesa, lakini Daudi anasema, E Bwana, usikie maombi yangu, utege sikio lako, utege sikio lako niliapo, usiyanyamazie machozi yangu, usiyanyamazie machozi yangu, kwa maana mimi ni mgeni wako, msafiri kama baba zangu walivyosafiri. Maana yake nini? Sio walisafiri walitoka Misri tu kwenda Kanaani. Anazungumza habari za kupita kabisa, kwamba sisi ni wasafiri hapa duniani. Daudi anasema kama baba zangu walivyokuwa wasafiri. Daudi baba yake alipita, mzee Yese alifariki, Ibrahimu alifariki. Alifariki. Tunaelewa? Kina Ibrahimu alifariki, kina Yakobo, kina Isaka sasa hivi wamefariki. Isiwe kama anasema ni mimi ni msafiri kama baba zangu. Lakini hapo nyuma analia ni maombi, analia maombi. Anataka rehema kwa Mungu, anaitaka apate jambo kwa Mungu, anataka kitu kitokee. Rehema hizo zinaonyesha machozi. Anasema mimi usiyanyamazie machozi yangu. Kwani aseme usinyamazie machozi yangu? Kwenye machozi kuna nini? Kwenye machozi kulikuwa na nguvu ya ukombozi. Tumeona nguvu ya machozi imewakomboa wana wa Israeli. Tutaona katika kitabu, ukisoma katika kitabu cha Injili ya Yohana 35, Yesu alilia machozi. Ukisoma Injili ya Yohana sura ya 11 mstari wa 35, Yesu akalia machozi. Kwa nini Yesu alilia machozi juu ya kaburi la Lazaro? Lazaro alikuwa kaburini. Amen. Lazaro alikuwa kaburini. Yesu anafika panapo kaburi ya Lazaro ambaye alikuwa ni rafiki yake. Kumbuka, akalia machozi. Biblia inasema mstari wa 43. Biblia inasema tena mstari wa 43. Akalia tena machozi, akasema, Lazaro toka nje. Njoo. Lazaro akatoka kaburini akiwa amefungwa sanda mikononi na leso kwenye uso. Amen. Kuna nini? Ipo nguvu ndani ya kilio. Unapokuwa unafanya jambo, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Umeona unataka kuanguka katika dhambi, mlilie Mungu, mwambie Mungu ni rehemu. Unapoona umemtendea mwingine jambo baya, nenda mlilie, shuka kwake, piga na magoti, mlilie, mwambie rafiki ni rehemu, maana usije ukamkosa rafiki yako. Machozi yana huruma, machozi yanakaribisha kuleta urejesho, machozi yanaonyesha ukombozi, machozi yanaonyesha unyenyekevu kwamba mimi siwezi bila jambo hili, siwezi, nakuhitaji rafiki yangu, twende pamoja, namhitaji Mungu anitetee, namhitaji Yesu anitetee. Mariam, tunamwona mtu mmoja anaitwa Mariam, alienda akamwangukia Yesu, akalia machozi mengi kwenye miguu ya Yesu, kisha akamfuta kwa nywele zake. Ilikuwa na nini? Nguvu ya machozi. Baada ya muda mfupi akamwambia, umepata kuwa heri, umebarikiwa wewe. Kwa nini amebarikiwa?
Kwa nini amebarikiwa Mariamu kuliko Martha? Kwa sababu yeye alidondosha machozi. Pia alikuwa na mafuta marashi yanaitwa marhamu, akavunja chupa akamimina miguuni pake. Alimuosha miguu, Biblia inasema machozi alidondoka miguuni mpaka akamsafisha, akamfuta kwa nywele. Biblia inasema kulikuwa na mtu mmoja akasema, akamwambia, wewe nilikuja kwako hata hukuniosha miguu, lakini huyu kwa machozi yake ameniosha miguu yangu, naye amenipaka mafuta mazuri ya marhamu. Ndipo Yesu anasema huyu amekuwa heri. Ni heri ukalia machozi, machozi yako yatakuwa na baraka. Wakati wote usiwe mtu wa ngumi mkononi, wakati wote usiwe mtu wa majibizano, usiwe mtu wa maswali na majibu. Wewe kuwa mtu wa kulilia Mungu atoe majibu kwenye shida yako. Unapolia machozi yako, Mungu anaangalia machozi yako, na yale machozi yatainuka kuwa kutetea mbele zako. Machozi ya wana wa Israeli yaliwatetea, machozi yalitetea hata Lazaro leo kaburini. Sio machozi yake Lazaro, machozi ya Yesu. Yesu analia kwa ajili ya upendo. Lazaro atoke kaburini. Utalia wewe, rafiki yako atatoka kwenye dhambi. Yupo mtu mmoja anamjua yuko kilabuni, unamjua mtu mmoja anajiuza, unajua mtu mmoja ni mgomvi, pigana ngumi huko mtaani. Utakapolia machozi yako kwenye maombi kwa ajili ya kumwombea, Mungu hatayaacha kuangalia machozi yako. Ndani ya machozi kuna nguvu. Ndio maana anasema kitabu cha Maombolezo. Maombolezo ya nani? Maombolezo ya Sulemani. Anaomboleza nini? Alikuwa akiomboleza ili machozi yatiririke, watu wapate kuona amani ya Mungu, watu wapate kuona kurejeshewa. Kwenye machozi kuna kurejeshewa amani, kwenye machozi kuna kuponywa, kwenye machozi kuna kufufuliwa tena na kuwekwa upya. Lazaro alitoka kaburini kwa machozi ya Yesu. Machozi yako yatainua taifa, machozi yako yatainua jamii, machozi yako yatainua ushirika wako, machozi yako yatainua kundi unaloliongoza. Ndani ya machozi kuna nguvu. Unaongoza kundi lolote, piga magoti, lia mbele za Mungu, mwambie Baba, nisaidie kuongoza hawa watu, siwezi peke yangu. Kwa machozi yako atayaona. Unaona kuna mambo yanaendelea mtaani kwako, hayaeleweki, hayafanani na picha yako. Nenda mpiga magoti, mlilie Mungu. Machozi yako kwa kugaragara. Zamani walikuwa wanavaa magunia, wanafunga na kuomba, na machozi yanatiririka. Nataka nikwambie, Mungu alisikia maombi yako. Ipo nguvu ndani ya machozi, ipo nguvu ndani ya machozi. Usiyadharau machozi yako yanayoanguka kila siku. Biblia inasema katika Zaburi hiyo hiyo, nasema hivi, nadhani Zaburi ya 116, ukisoma mstari wake wa 8 itatuambia, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za shangwe, watavuna kwa kelele za furaha na shangwe. Waliopanda kwa nini? Kwa machozi. Wakati leo unalia machozi, watu wanadharau machozi yako, lakini ipo saa inakuja, utavuna kwa shangwe, utavuna kwa furaha za shangwe. Machozi yako yatakuwa si bure, machozi yako yatakuwa si ya bure, yalienda yakazalisha. Haleluya! Simama juu kwa miguu yako miwili napoenda kumalizia. Machozi yako si bure, machozi yako yana nguvu mbele za Mungu. Amen. Yo, hiyo itakuwa sio hiyo, lakini ipo hiyo inasema kwa machozi. Hiyo sio hiyo nimekupa nadhani. Hiyo sio hiyo Zaburi. Hiyo Zaburi 116 haisemi hivyo, lakini inasema hivi yenyewe 8 mstari wa 8 inasema hivi: maana umeniponya nafsi yangu na mauti, macho yangu na machozi, na miguu yangu na kuanguka. Daudi alikuwa anazungumza maneno haya. Baada ya kulia sana, Mungu atakuja kuyafuta hayo machozi, atayaondoa. Haleluya. Atayaondoa. Atayaondoaje? Ndipo pale utaona uzuri, utaona amani, utaona furaha, utaona vicheko kama anavyotabiri kutoka Zaburi. Ni Zaburi nyingine ni ya, ngoja ni kuonyeshe hiyo inayosema hilo isienka kunyima hiyo Zaburi 26, 126, 126 napoenda kumalizia 126 mstari wa 5 inaniambiaje? Mstari wa 5. Ya, ndio hii sasa. Hii 126 ndio Zaburi inasema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, akichumapo mbegu na kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha achukuapo miganda yake. Haleluya. Yawezekana unalia leo kwa ajili ya kuombea taifa, unalia kwa ajili ya kuombea majirani zako waokoke, unalia kwa ajili waliokutendea vibaya. Umelia wakati mwingine, sasa unaliaga machozi ya aina gani? Sio unalia tu vibaya kuwaonea. Lia vizuri. Kama unataka wageuke, unalia kutafuta amani, machozi yako hayataenda bure. Anasema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Unapanda kwa machozi, utavuna kwa kelele za furaha. Martha na Mariamu walienda kwa Yesu, walienda wakilia, rafiki yako Lazaro amekufa, rafiki yako Lazaro amekufa, Lazaro amekufa. Yesu akasema ngoja tuende. Walipofika pale kaburini, kilichotokea ni nini? Walipofika pale kaburini, Biblia inasema waziwazi, ndipo Biblia inasema walipofika pale kaburini, Yesu akaliangalia kaburi, akalia machozi, akasema Lazaro njoo huko nje. Ipo nguvu ndani ya machozi. Unapokutana na mambo magumu, kama hajatoka machozi, wewe ni mtu wa ajabu. Machozi yako yana maana, yanatangaza huruma, yanatangaza ukombozi, yanatangaza uponyaji juu ya wengine, yanatangaza msamaha, yanatangaza urejesho, kurejeshewa vilivyokamatwa, vilivyoibiwa kwa machozi. Biblia inasema hawa wana wa Israeli waliopanda kwa machozi sio walienda kulima mashamba. Hawa walipitia vita kubwa, walikuwa wanaonewa na maadui wakiwa wanaelekea nchi ya Kanaani. Kule Kanaani pia wakakutana na vita, lakini wakati wote walikuwa na machozi mbele za Bwana. Je, machozi yako ni mbele za Bwana kila wakati? Je, hauna machozi kwenda kwenye vikao vya watu? Unaenda kushauriana na watu? Ukiwa na shida, ukiwa na tatizo, fanya kikao na Mungu. Machozi yako peleka kwa Mungu. Usiende kukaa na watu kwa sababu wana elimu. Usiende kukaa na watu kwa sababu wana uwezo wa kuongea sana na maarifa mengi. Maarifa yao hayatakusaidia, lakini maarifa yako ya kimungu, machozi mbele za Mungu, utapata maarifa ya kimungu. Amen. Simama juu kwa miguu yako.